You people. Gifters, I'm level 33. I'm only level 33. Can you tell me? At level 47. Tell me, is that a millionaire or a pauper? A millionaire or a pauper? Is a pauper or a millionaire? Tell me the truth. Niambieni comment section. Level 47, huyo ni fukara ama ni millionaire? Sasa wewe unakuja TikTok unapangia millionaire jinsi ya kutumia pesa yake as who? Wewe unapangia millionaire jinsi ya kutumia pesa yake as who? Minbi, thank you, darling. Huh? As who? Kama umepoteza video nini? Ukiwa umepoteza gifters wako wote, wacha watu wenye bado wako na magifta to enjoy the gifts. We are creators, number one. We are content creators. We are entertainers. Thank you, Min B. Thank you, Min B. Nalo, nalo, baby girl. Nalo, nalo, Min B. Huh? That is a successful person. Unaweza kuja uambie huyu Min B, usigift TikTok. We ni nani? We ni nani uende uambie mtu don't gift? Oh, unatumika, unatumika, unatumika. Huh? We ukiwa if you have burnt the bridges, you have destroyed the lives of people who came to support you, carry that cross alone. Wacha kuweka hiyo cross kwa wengine. You are carrying that cross alone. Okay? Let people bless whom they want to bless. Thank you, Min B. Let people be blessed. And this TikTok, let me tell you something. This TikTok, Mimi, all I want to do is to inspire young people, inspire them to use this platform well. I want to inspire them. Make sure you have a group of people who believe in you 100%, who will stand with you no matter what, and you will never go hungry. This is an incredible app. Msituharibie app na ujinga na wivu ya kwamba nyinyi ndio mnajua kufundisha watu. Since you said take chieta, angalia earnings za gamers imeenda chini, haitaenda chini. If anything it will go up. Sasa ndio umetupatia motivation kufanya tap tap. And by the way, let me tell you another thing. Some of the money yenye tunapata hapo kwa tap tap. Thank you for the pink lovers. Thank you guys. Yani mnacheza kama nyinyi. Hey, yawa. Guys, oneni venye mnacheza kama nyinyi. Thank you guys. Some of the money we take home. Princess, my darling princess is here. Utaona akicheza na hizo live goal atamaliza those sparkly things, those wacha nimpinie. My gifter is here, guys. My gifter is here. Okay? Watch and you see what my gifter will do with those two things. Just two things. You will see. And you'll still be there saying, "Oh, take clip, take clip. Lady J ameearn nini? Take clip." You will still be there screaming. And my gifter will be meeting my life goal. Huh? And nikienda tap tap, atakuwa ananiangushia, ananichafulia. Waelewa? Okay? So you take care of your shit. Take care of the consequences of your behavior. Your behavior on this app has not been good. We all know. Umetusi magifta. Umewakanyaga kama maumbwa. Umewakanyaga kama maumbwa. Unadhani hatujui? Okay? And then you are coming here. Sharif! Sharif Father, thank you so much. Mnaona? Light my screen, my people. Light my screen. Huh? Tumia ni roses ku light screen yangu. Like, ah? Anytime ukiniona nacheza match tap tap, kujeni mnisupport. Acheni hizi upuzi. Guys, what I was saying is this. Some of the money we take home. Ask Shuki, thank you. Mpaka imeiva kuiva, baby girl. Shuki, thank you, my darling. That is also my gifter. You see all these people? These people support me daily kwa tap tap. Shuki anaingianga saa zile nimelemewa, anachafua. Sharifa, thank you, darling. Princess alituchafua leo kweli kweli. Kweli kweli. And that is how we do it. Oh my God, Jesus. No, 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 no. No, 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 no. Well, thank you so much. Oh my God.
Niko live, niko live. Niko live, call me. Mpaka network imepotea, network imepotea, guys.
Akona mapengo.
Network yangu imepotea.
Wololo yaye.
Oh my God. Mam Claire, sichomi ngo. Kuchoma hii TikTok ni kutusi gifter. Guys, kuchoma hii TikTok ni kudharau gifter, kutusi gifter, kukosea gifter heshima. Uliza gifters wangu how I treat them. Thank you, Shuki. Oh, thank you, my darling. Ask my gifters how I treat them. Waulize. Watakwambia Lady J anatuheshimu. Lady J cares about us. Yeah? She checks mimi hapa mpaka na check in up on gifters. I give them my number. Mimi sio mjinga kama watu wenye wamechoma mpaka kuna mtu anataka kwa gift. I'm not an idiot, I'm smart. Ah? Sasa ukishachoma ukaribu, sasa tena unataka kuharibia wengine. My dear, the more Madam Peace in the house. That's another gift of Lady J. Nalo, nalo. Those are my gifters, guys. And it doesn't matter how much you tickle whatever, they will always support me. Guys, can you follow Sharifa if you see her? Ako private. Mkimwona hapo ana pop, akituma rose, mfuateni. Oh, Sharifa, thank you so much. Thank you so much, guys. Thank you so much, Shuki. Thank you guys so much. Aya, nilikuwa nasema ya kwamba some of the money we take home as creators is from comment section. Team Tappers give us money daily. Hata hao wanaweka pesa kwa mfuko. Kwa hivyo saa zile mna fight gifters wetu, mfight mpaka ma team tappers basi. Ha? Mfight mpaka team tappers basi ndio tuwatambue. Msifight gifters na mnaacha team tappers. Sawa? That is why tunasemanga tap tap the screen, tap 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 the screen, kwa sababu hiyo tap pia ni hela. And we are creators, we are entertainers. Okay, unaona nimefungua live saizi, you guys were 1200. She's zooming me. Madam, as I was saying before, Nyako Short Stories, you may as well come ticklish my nyash. Hello? Is that loud enough? Hello? Let me reposition the camera well so I can repeat it to Nyako Short Stories. Nyako, Nyako, huh? You may as well come ticklish my nyash. Hello? Huh? Wewe umechoma, umekula. Nyako, kuna chai nimepatia TikTokers, I need you to know. I know, niliambiwa chai yote. I know that pesa ya mchango ulikwanga unachukua, unatuma US kwa nani, kwa Yeko, Ayeko anakuja, anachafua nayo kwa TikTok. Niko na evidence, nilipewa. Kapish? Mali safi asipande kwa guest yangu unless he's coming to say something sensible. Wacha aingie hapa ndani alete kelele ndio ataona.
Queen, Queen mambo.
Yes.
Queen, wewe ndio queen haki ya Mungu, wewe ndio queen.
Power.
Walai, wewe ndio queen wetu. Lakini Queen Lady Jackie, lakini Ukipata time ujiue.
Mali safi, are you normal? Are you normal? Mali safi.
Sasa utalipa tuktuk aje? Please.
Ati akipata time ajiue.
Ukipata time ukufe.
You can't use this one. It's going on. I say thank you for dropping him. Thank you for dropping in. Do you know what?
Ati akipata time.
That's why I was like, Mali safi ananiita queen tangu lini? Waelewa? Alikuja hapa na ubaya. Mali safi. Guess what?
TikTok is sweet oh.
Nyako Short Stories. Let me tell you, ni wacha nikupatie chai Mali safi.
Ati ukipata time ujiue.
Unaweza serve hapo kwako. Hmm? Only that you're a sycophant ya Nyako, saa zingine wewe ukaa kama mjinga mwanaume ma, you need to go.
Eh, Maia Tieno. Mm.
You need to be gone. Put those inside. Nataka kutusi kidogo. Ma, you have to go. Guys, should we like tukanyage kidogo ama tusikanyage? Coral is going. I cannot say some words near my baby. Bye, mama. Just 2 seconds. Just go there and come back. Mwanaume mboro matumbo. Hmm? Saizi kula matumbo lunch. Na nilikuwanga nakula matumbo nafikiria mboro ya mali safi, guys. Oh my God. Inararua matumbo. All I can think about ni mboro ya mali safi. Jesus, tufie kwa shindwe katika jina la Yesu. Mali safi na hiyo mboro yako ya matumbo takataka hii. Idiot. Ha? Uende uanalyze huyo Nyako.
Alikuwa anachukua pesa yako yetu 16 million anatuma huko kwa Yeko, Ayeko anaangusha Lions. Nimekupatia chai, niko mpaka na evidence. Sawa? Ayeko akuja aniombe evidence, niko nayo. Akapish Nyako knows. Ah, Nyako anajua. Alafu Nyako amefilisisha. Mali Safi, do you know that nani Lady Opio had to go for surgery? Fav had to go for surgery. Fav and Lady Opio went through months and months of surgery because Nyako aliwa destroy. Nyako destroyed them. So guys, tuwe watu wazuri. Sawa, tuwe watu wazuri, tuseme ukweli kabisa. When a gifter is here to support you, they are there to support you. As we are gifted, whatever gifters can manage, we don't put pressure on gifters. We don't. And you are there, you are using these people so bad until Lady Opio even, hey, guys, I can nikwambia vitu, simtashanga, simtashanga. Thank you, Anne. Thank you, darling. That's another gift of mine. Gifters in the house. Huh? Gifters mpo, mpo, mpo. Don't be discouraged by some woman in corner in her kitchen. Huyo mama mwenye wanga anakaa kijikoni yake atoki. Ha? Mwenye anavaa suruali ya mtoto wa 12 years. Mmeona juzi alivaa jeans shorts, mliona? Tumbo inamwagika nje. Guys, mliona? I'm not abusing anyone. Mimi situsianangi. Yeah? Hata hiyo mbora matumbo, it's like a fact. I was just stating a fact, guys. Yeah? Mliona? Tumbo ikimwagika, tumbo mbele, matako nyuma. Mliona? It was horrid. It was bad. Mpaka comment section yake ikaanza kumkanyaga aende change nguo. That own comment section could not deal with the amount of meat that was pouring out. Guys, it was bad. But anyway, as I was saying, do not listen to the words of a woman who is always stuck in her own kitchen. A woman who does not sweat. If she sweats, then she is in a bedroom. Listen carefully, I'm telling you. Watch the way people do life and then listen to them. Do not take advice from somebody whose life you do not admire and you cannot emulate. Do not take advice from somebody whose life you cannot emulate. So do not listen to this woman. Not everyone is broke. Capiche? Some of the people who gift on TikTok, they do because that is where they give back. That is their way of giving back. You are telling people to live without giving back. Are you normal? Are you normal? Telling people to live without giving back? Shiku, nice to see you, my gifter. Shiku is my other gifter. Guys, these are my gifters. How when you're like my heart, me my roses, these are my gifters. And the way that we get even to here, 20K coins, it is by people coming together. Mutu akona rose, mutu akona donut, mutu akona handout, mutu akona money gun, mutu akona nini. It is always small, small gifts. That is how we. Yeah, guys, one second, one second, guys. Let me call this person. One minute, one minute. Niko live, usinipigie. Niko live, usinipigie. Una interfere na internet yangu. Don't call me. Yeah, what a woman, surely. Guys, twende nalo. Guys, are we there? Tuko. Malisafi amerudi. Malisafi amerudi kufanya nini? Malisafi, umerudi kufanya nini? Ha? So ni hivyo guys, nimemaliza hapo and what I'm saying is quite clear. Kila mtu apambane na hali yake kwa maisha yake, kwa platform yake, achana na wengine. By the way, I've got another chai yenye nitawapatia very quickly. We made Malisafi TikTok president because we wanted to reduce the monopoly of TikTok by Nyako Short Stories. So we decided we are appointing Malisafi TikTok president.
Princess, oh, Princess is here. Princess, my darling. Princess is here. Oh my God. That was the wrong princess. This is my princess, my gifter. Thank you so much, my love. Thank you. Thank you so much. Thank you. Guys, I'm just going to tell to my gifters only, not haters. Haters, you can sit. That I have my life goal too, whatever. Just honor my gifters. Just chafua screen kidogo, alafu tufunge live twende zetu. Ama tuende kwa story zingine.
Amenotice ako na viewers kidogo.
Thank you all my gifters. God bless you. Thank you all those who support me daily.
Amenotice viewers wako kidogo, anatoroka.
Daily, whether you are supporting me through taps, hata msiponitapia nyinyi ma strangers, mimi niko na tappers wangu.
Amenotice viewers wako kidogo, anatoroka.
Hata msiponi gift, I have my own gifters. Lady J, I play every morning at 8 a.m.
Amenizoom akaona viewers wako huku wote, ameamua kutoroka
and every evening at 8 p.m. I play every single day. And I have my people who support me.
na hatumjibu, hatumjibu.
You may hate me, yeah, you may hate that, oh, kuna pesa kidogo inaingia, but you may want to take clip it. Take clip it till Timbuktu. We are supporting each other and we are getting the support.
Inauma,
Hakuna kenye mtatuambia.
inauma.
Ala, Queen Super unakuja juu. Guys, huh? Who is coming up? Nimemaliza. Guys, I'm done. Nimemaliza. Hebu pandeni juu wadau. I'm done. Na mtu akitaka kuticklick, aticklick mpaka nyashi yangu. Ticklick even my nyash. Ticklish. Oh gosh, guys, I'm kind of inviting you guys and accidentally canceling. Yeah? Ticklish mpaka mkunye. Kwani ni kesho? Ticklish. Mimi sijakataa. Uniticklish mpaka huko ndani ya hey, Jesus. Ni venye siku hizi sitaki maneno mabaya kwa sababu unajua my gift has come from all walks of life. Some of them are religious people, they are kind people. Guys, mmeona gifter wangu amenichafua na nini flying jet. Guys, mmeona? Hebu turudi huko guys. Hebu turudi kwa flying jet now that we finished the tea. Guys, mmeona flying jet? I keep God bless. Oh, Sharifa, God bless you, my gifter. Jesus. Mi nilikuwa nafanya tu vitu za kijinga. I was only making fun and kidogo kidogo. I swear to God. Kidogo kidogo ndio hiyo flying jet inaenda. Vrrr. I'm telling you, Sharifada. Oh my God. God bless you. Like that was incredible. Thank you so much. And that is what TikTok is about. TikTok hatuko hapa tupimie watu hewa. We are here so that we are blessed and we also bless other people. We are here to create communities. We are here to benefit and also benefit other people. That's what TikTok is about. Let us not, out of jealousy, destroy the spirit of community on TikTok. Don't do that to TikTokers. Don't make us feel like, oh, there's something wrong we are doing. No, there's nothing wrong we are doing. Those who are blessing you, they will bless you no matter what. And if you're a young TikToker and you want to benefit from this app, anza tap tap hata wewe. Mtu asikwambie oh, usi tap tap, usiwatapie screen, oh, kwa sababu anakula pesa mob. Hapana. What they should tell you, what Nyako should be telling young people is that anyone can do tap tap. Tap tap is not only for TikTok celebrities. Tap tap is for everyone. Mnanielewa? Tap tap is for everyone. Hata team tappers wanaweza fungua live waende tap tap the screen, send roses. Yeah? Hata team tappers. Okay? Mtu amesema nijikute nikitap mimi. Hey, some of you are so rude. Haki si mtugawie do. Sisi tuko na ma problems from here to Timbuktu. Hey, yawa. But nivo guys, that is all I wanted to say. Sina mengi, nimemaliza ya kwangu. All the amazing people who supported me, who've gifted me over the years, who, I mean, over the months, who've supported my projects, who've stood with me in whatever way. God bless you. I am loyal. My people, I am loyal. Mimi kama Lady J, na hapa ya kwamba nitakuwa loyal kwa gifters 100% and supporters. I am loyal. Muni support wadau. And there's a big team of people who support me daily. Wanaitwa Team Tappers. Team Tappers, msiniache. Wenye wananitapianga every day, asubuhi saa 2 wameshafika, wanaenda hivi.
Hivi. Tap tap tap. Nawaambia gongeni uso yangu guys. Twende nalo. Muethiopia amefika. Muethiopia leo tutamkanyaga Muethiopia. Haya, gongeni sura. Gongeni sura. Na wako hivyo wanagonga. Wako kwa nyumba. Saa zingine mtu ako kwa bed. Ako tu hivi anatapia Lady J. Kitale Queen is one of them. Nimemwona hapo chini Kitale Queen. Guys, you are my OGs. I love you guys so much. Thank you for supporting me, my ona Kitale Queen wanga tu hivyo hivyo hivyo. Guys, hebu tu kama saizi tunaweza gonga tufike 100K. Tapa, hebu tujaribu. Ona. Tap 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 hivi. Tap tap tap. Unagonga tu uso yangu hivi. Tunafika tu 100K saizi tu. Within no minute. Waelewa? And those are my MVPs. My tappers are indeed my MVPs. Thank you for supporting me, guys. Moderators, this Hill baby, let me tell you something. This Hill baby ni moderator mwenye analala mpaka saa 6 mchana. There is no day you'll hear Hill baby ameshafika kwa tap tap anaangalia comment section. Hill baby anakulala mpaka saa 6. Now this I'm putting across to my moderators ili mjue. Namtafuta Hill baby na ngoja response. Lata Santa darling, hi. Na sasa nicheze na live go Lata Santa yawa. Lata Santa, ya.
Huyu si alisema naomba lion.
Basi nitumie ka flying jet. Lata Santa.
Wololo ya ye.
Kama hiyo live goal yangu ni ndogo sana.
Huyu si amesema naomba lion.
Aya, Lata Santa. For all time's sake. Yawa. Anyway. Anyway, no problem. One day too, I'll be surprised when you're sending me a jet hivi across. I know you will one.
Wololo.
Because mimi sijai kukosea Lata Santa. Guys, sisi magifta ndio tunataka.
Eh?
Anyone who can support us, we want it. Sawa, sisi tuko na mashida. Tuko hapa Kenya bwana, kwa Kasongo. Okay? Not that people in Kenya are not gifters. Even me, I'm in Kenya, I'm a gifter. Mnanielewa? Hata mimi ni gifter, niko hapa Kenya. Wadau. Kisumu is very nice, guys. Yeah. Record Lion. Haya tuma. Tuma please Mlavi. Nisha record, nisha press record. Haya tuma. Nitashukuru. Guys, sijaona lion in a long time by the way. So long sijaona lion aki. Aki siku moja nitaona lion aki soon yawa. Aki jamani, hebu niambieni how do I get a lion, guys?
Wololo ya ye mai atien.
Ama nikuje tu niimbe kumbaya, nisitusiane, niseme maneno mabaya.
Ah,
Ako level zero. Maybe hiyo ni pseudo. Maybe ako na main account. You never know. Ah,
huyu mwanamke si amesema mimi ndio ninaomba lion ama
ako na kelele ni huyu Nazra. Nazra ako na kelele. Hataki together Nikki. Hatutaki together Nikki. Itisha together together. Mtu anitumie basi together guys. Yeah, ka universe. Nitashukuru. But nivo guys, hiyo ndio venye iko. Anyone can support you. Saizi utakuwa hapo unaomba lion kidogo kidogo, lion imeanguka. Siku moja nitafungua live guys, let me tell you. Siku moja nitafungua live kwa maneno za kijinga kama hizi za Nyako. Yeah. Alafu nitakuwa naongea hivi kidogo kidogo, nitakuwa nimeshtuka tu lion imepita. I swear to God, one day wait and see. Yeah. One day wait and see. Utashtuka tu shh, imepita. Ndivyo. But anyway guys, hebu tuongee. Hi Sony, hi Mrs. I. Maureen sasa. Malkia naye apande.
Hi, Queen. How are you?
Malkia, why are you not coming up? I'm well, darling. Malkia, why are you down? I, my gifters. Hebu mnipatie time. Shiku, thank you for supporting me always, darling. Shiku, God bless you, my darling. Thank you for always supporting me. As Mama is also here. As Mama, kwani uliretire? As Mama unaretire kabla hujanisupport. Ayawa, ama mimi sija kugift, ama nikugift kwanza.
mboka kaput.
Wengine wenyu hata mnatakanga.
AJ Queen.
Yes.
Hi.
Hi.
Nyako anakuchamba kama amekuweka filter ya ng'ombe kwa uso.
Oh, ananichamba.
Yeah.
Anikanyage. Kuna shida. Anikanyage. Mimi nimesema tu ukweli, mimi sikanyagani. Unajua gifters pia watakani mtu mwenye ako every day ako hapo na chamba na charaza.
Queen Msupa. Queen Msupa, acha uongo surely.
They don't like it.
Hiyo si ni uongo.
Habari zenyu?
Queen Msupa anataka violence.
Okay. Narumbe. Haya. Hawapendi. Ambieni Nyako apunguze hasira.
Ambieni Queen Msupa tutakosana.
Hii TikTok haitaki hasira.
Sawa? Hii TikTok haitaki hasira.
Kwani Queen Msupa ndio secretary siku hizi wa huyu mama?
Every day uko hapo unacharaza watu. Na kila siku uko hapo tu unacharaza. Mpaka lini? Waelewa? Till when?
Queen Msupa siku hizi ndio secretary.
Yeah? Just come on TikTok, relax with people. Have a good time. Like saizi, when you're ni gift, they're here, they're just chilling with us. You know, na wananitapia. Nikiwa na tap tap, wananitapia. It's not always about money. It's always about supporting that creator. We are creators. Yeah, we are content creators. We are entertainers. Guys, mmeona nikidance. Hata leo usiku nitawadansia mtaona. Guys, I can dance oh. I can dance oh my God, mimi. Leo gifters wangu, ngojeni, nitawadansia leo usiku. Mimi mnaniona kama huyu Lady J ni mzee, sijui hata ako na kiuno kweli. Yeah. Mnaniangalia hivi mimi Lady J, unaona huyu ni mzee. Hmm? I do all sorts. I entertain guys. I sing. I tell you stories. Like I am a full package content creator, guys. Hata baby anaweza waambia nikianza kushake amniwezi. Watu wananiangalia. Oh my God.
Mm.
Unajua TikTok? Uko TikTok? Are you there? I swear to God.
Yeah.
Umeniona? Oh, unanifollow? Hello? But life is never that serious, guys. Life is never that serious. Malkia, ama tu co-host mtu tu tap tap kidogo. Waumwe. Wananicharaza mimi na tap tap.
I think hiyo ndio hapo sasa.
Guys, I think
Yes, hiyo iko sawa kabisa.
hapo sasa. Haya, shukeni
Tushuke.
Hata tushuke tutapea.
moderators. Tena mna repost.
Lady J,
Ona, mna repost live, mna share live, mna tap tap, mnaandika #FYP. Tunaenda nalo. Mimi sina time na
eh?
Na tuko na team Pink Tappers.
negativity. Yeah.
Haters msiworry, tuko na team Pink Tappers.
Hapo sasa. Hapo sasa.
Tuko hapa ndani.
Hapo
Na tuko.
Hebu waambie hatuna masaa ya nini?
hapo sasa.
Hatuna
Hatuna negativity.
Haya, Team Pink tushuke haraka haraka, shukeni, shukeni,
masaa ya negativity.
Aya, shukeni, shukeni, shukeni.
shukeni.
Moderators, shukeni, shukeni. Tuchukue mtu. Wacha nimpige mali safi afungue. Lakini mali safi is annoying. Let me just take any random person. He's so annoying. Yeye na mnacheza naye usiku saa zile sina. Nazra, mshuke mami, mshuke. Soni, aya, twende nalo. Twende nalo guys. We tap tap. Oh. Atakuwa nani address and official fide. Aya, Chicha, Chicha yuko hapa. Chicha. Hello Chicha. Kwani network yake imeenda? Guys, network yako.
Aje?
Kwani network yako inaisha?
Eh, ni kama.
Ah ah, hebu tucheze tatu bwana. Najua saizi ndio umeingia. Hebu nipatie tu games tatu baba. Nikachap na wewe kidogo. Tujaongea for a while.
Haya.
Haya, twende nalo guys, twende nalo three games. Three games, twende nalo. Acha nisimame hata mimi. Kwa sasa.
Guys, we tap, we tap, we tap.
We are tapping oh, we are tapping.
Let's go, let's go. Kanyaga viatu.
Au nikanyagi ng'o. Sijui kama ni volume yangu ama ni ya Chicha Mungu wangu. Chicha, what is wrong with your volume? Your volume is not good.
Hebu mtu ajaribu kutuma rose.
Guys,
Kwani nimesuspendiwa? Mtu ajaribu kunitumia rose.
Toa yawa. Nitoe?
guys, guys, mnasikia hii sound? Chicha, nini mbaya na sound yako?
Ni simu yangu iko na shida.
Aya, nimetoa.
Oh, lakini unanisikia vizuri?
Nimetoa.
Okay, thank you. Guys, the first gift is times three.
So guys, si ni hivyo?
We are playing three matches. Three matches with Chicha.
Late sister Diana alifuata sister yake na Diana came to find out that Malisafi did not use the funds as they were supposed to be used. Mnakumbuka?
salon na kurefurbish whatever, whatever. Inaitangwa je? Kurefurbish, yeah, kurefurbish, yeah, that's the word. Kurefurbish salon, kufix, kununua business ingine ya salon na fix na barber shop. Mnakumbuka hiyo wakati people were on his neck. And it was immediate, and even Omondi FM alikuja, huyu Kolo alikuja akasema the same thing. Way before they came to confirm. Already JB alikuwa ashasema Diana aliongea na dada yake na Diana has chai on Malisafi. Ni venye tu haezi kuja kulipwa Malisafi because she needs Malisafi on her side. Unaona hiyo bahati kurukaruka kwa live yake kupata platform anaweza ongea. Manake platform mingi za Kenyan TikTok Diana kwangi amekubalika. If Maggie Thatcher says kuna possibility walikula pesa, I support Maggie Thatcher, no doubt about it. No doubt about it, because what, ebu guys jiulizeni, chai zote Diana amekuwa akispill za watu wamekula pesa, mbona hakujangi kumwaga ya Malisafi? Bado amenyamaza ya Malisafi because anajua maybe akisema hivi about Malisafi, Malisafi atamwanika ama Malisafi atamrushia Kenya ataweza kurecover from, because she herself told JB
Wananyonga na mali safi.
aliongea na dadake and she came to find out because JB said it, na JB akasema haitatoka kwangu, let Diana come and spill the tea herself. Haya, tutafutie nini?
Also kumbuka another thing, Diana alitukuzwa na madharau sana kwa Malisafi. Do you realize that alienda huko najipendekeza jana alienda huko alikuwa mistreated, nani alimwangusha huko Samir.
Yes.
You know they usually she goes on a rant and all that thing. She was there pleading asking Malisafi na Kijaluo ati kwa nini naangusha kwa live yako?
Yes.
Imagine akarudishwa juu na Auka alimshut down akamwambia wewe ulikuwa mna timu ya bipolar. Are you a professional? You are running a bipolar group. Why would you bother what I'm doing? You know, mine is content. So you are doing your own shit. How far did you go? Do you know aliangushwa na karudi na katulituli na kamute. Can you imagine ndio madhara yote anashinda kwa huko na anashinda kijirudisha.
Ati let me remind you, madhara wengine yalifanywa live kwa Auka. Auka akaambiwa na Malisafi, Auka unblock Diana, anataka kukuja kutoa maoni. Auka did not say ndi hata nini. Auka alilenga na Auka hakumunblock.
Yes. Yeah.
Diana alibaki hapo na aibu
Because she truly, truly disrespected Uka, not once, not twice.
very many times.
Amesema mambo mengi juu ya Uka. Unajua, you know what Diana does, you know, before people used to fear Diana. People realize she's all hot air and she lies a lot on people. She does that ndio watu wamwogope. Unasikia? Auka alimwambia kwamba ni safi very categorically. Na hata imagine Samira alimwangusha. Mimi nikiangushwa hivyo sirudi. Aliangushwa after kurudi huko kujipendekeza after kufukuzwa huko, eh? Na akarudi na kamute. Tell me about it. Na hata kwa Kenya Juice asimaizi kanyaga huko, si ana simpi huko kuleta tena akaenda kujiexplain.
Alikuwa amerudi juzi
Weak as fuck.
kujiexplain mambo venye aliaibishwa na Min B, the same platform aliaibishwa na Min B ndio alirudi kwanza na the same platform host akamkosea heshima. The same day ameenda kujiexplain, host na yeye akamkosea heshima huyu mwenye anaitwa sijui ni Jango ama ni nani.
Weak, weak as motherfucking fuck. She'll always go back. Kwani hamtaki tu watoto nani wa God zero ama ameishia?
Ako wapi?
Everyone.
Hi Dennis.
Oh, I think ameishia.
Si alienda kitambo?
Nilifurahi venye aliangushwa jamani.
Hiyo mi sikuona, I missed it.
Nilikuwa hapo Lazudo, aliangushwa vibaya na alisema hata unblock mali safi, aliangushwa
Hata unblock aje Malisafi na anamfuata kwa message, si alitumia message Malisafi pale pale akiwa kwa Auka.
anatafuta eh.
Aibu gani kilioje? Aibu gani? Huyu mwanamke hey, ah. So kama Maggie Thatcher alisema hivyo, mimi naamini walikula pesa na Malisafi.
Ni unakumbuka hata venye sasa walikataa kupandishwa, Zubeida akasema hata hatutaki kuzumia hiyo chai yenyu, kwendeni huko na hiyo chai. Diana, nimejua tu hutapandishwa, so tukae tu hapa kwetu tu tufanye mambo zetu. Ui. Alifeel vibaya sana juu alikuwa na expect akituma mali safi atakuwa unblocked because I think alikuwa anataka kwenda kuchangia stori za Dama and then
Zadama.
kikamwamba.
Kikamramba.
Umesema hiyo part ya Maggie Thatcher, mi nakumbuka hiyo siku watu walikuja kuleta hii chai ya Malisafi wakisema Malisafi alitumia ali misuse do na hiyo do haikukuwa ya sister yake ya matibabu, and then wakina Diana wakaanza kusupport Malisafi, wakasema ati hata kama amefungua biashara we don't care, sisi tumempatia hiyo pesa afanye nayo mwaka, na kama amefungua biashara hiyo pesa yenye amefungua biashara italeta pesa na hiyo pesa ndio itatumika kutibu sister yake.
Yes. Yes.
Wakasema kama kuna mtu ako na akili hii TikTok ni Malisafi because amegenerate amelipa pesa kwa biashara na hiyo biashara bado ndio itatibu sister yake.
Imaliza.
So mi nikashangaa after tena 2 months anataka kuchangisha and watu wake wakakataa, but she insisted atachanga. So watu walikuwa wanamwambia tuchange 20K, anakataa. Tuchange 50, anakataa 50. Tuchange 100, anasema hapana, hiyo ni aibu gani? Kama ni hivyo mimi siendi. Alikuwa anataka wachange more na watu wake walikuwa so reluctant kutoa hiyo pesa, but she was insisting lazima Malisafi achangiwe.
Yes.
Mi nikashangaa mbona haja question Malisafi na yeye alipiga Sharon vita for Sharon kuitisha pesa ya biashara peke yake, mpaka akampiga vita akamnyang'anya pesa the rest of the money. Mbona yeye Malisafi anataka Malisafi achangiwe more money, hata 50K anakataa, anasema ati 50K ni pesa kidogo, yeye as Diana Rose haezi enda pale na 50,000. So meaning kuna venye walikuwa ameshakula ile pesa ya kwanza na Malisafi, so walikuwa wanataka wakule tena round 2. Ya Mungu.
Ama wakuwe walikuwa na agreement.
We anyway, huyu kwa hiyo recording hiyo nani ni Drotning alikuwa anaambia Maggie Thatcher nani Diana walikuwa waligawana pesa na Malisafi but hataki kuongea. So sijui kama iko kwa hizi recording zenye nimezipata za Maggie, though most of these recordings
Ni live gani ya juzi? Ni live ya kitambo ama ni ya juzi?
ya juzi ya Maggie juzi Maggie alichezesha hiyo part Drotning akisema Diana aligawana pesa na Malisafi, pesa ya matibabu.
Ebu eka hapo. Ama ni huyu ndiye anaitwa Cindy?
Eh, Cindy ya.
Hebu acha nikuweke zile recording alinitumia one minute. Wacha niwachezee.
Haya, haya.
Because Maggie Thatcher alinitumia hizo recording. Kama ni hizo, uko sure ni hizo?
Ni hizo za Cindy, eh. Cindy ndio alikuwa anaongea na Cindy kwa simu mpaka huyo.
Haya, kama ni Cindy, wacha niwaekee zicheze, mtaniambia.
Hmm? Haya, poa. Acha ni mute.
Kuliko kucheza from the live cause Magia na anazuma akiongea.
Guys, let's start.
Hata nilikuwa nimesema nitazicheza. Wacha tuzicheze saa hii. Haya, niko wapi? Maggie Thatcher, come here. Haya, ndio huyo. Ah, Sky, songa huko. Huyu paka wangu anapenda tu kushinda akimasajiwa. Koma. Nikomboka. Na guys, mtap tap and you gift the host and the guest. Haya. Ni hii live alifanya, wacha ni play recording zenye alinitumania mbili. Na mkuwe very careful, msikize kwa makini.
Cynthia, Diana akomboka. Hata hizo event anafanya. You think it is event anafanya? See, money she's raising.
Wacha ni
Shit.
my dear. Kumbe ile pesa ya mali safi alikula nusu.
Kesha ati ndio alikuwa anachochea basi.
Hello.
Waligawana.
Hello. Kuna evidence.
Eh, babe, hebu nipatie chai yawa.
What?
Nipe chai.
My dear,
Wacha nianze. Hata sikuwa nimesikiza hizi voice note.
Cynthia, Diana akomboka. Hata hizo event anafanya, you think it is event anafanya? See, money she's raising.
Wacha nikwambie kitu my dear. Kumbe ile pesa ya mali safi alikula nusu.
Kesha ati ndio alikuwa anachochea basi.
Hello.
Waligawana.
Hello. Na niko na evidence.
Eh, babe, hebu nipatie chai yawa.
What?
Nipe chai.
My dear, wanakula hela.
Malisafi aliraise pesa ngapi?
Why do you think 1.2 million? Why do you think? Why do you think? Why do you think? Nini? Mali safi haiwezi address that, na Diana haiwezi address mali safi.
Address Malisafi, yeah.
Wako na machai, wako na machai zao. Yani, I'm finding out I'm dealing with a fucking narcissist.
Something when JB was really abusing her, and I felt for her.
Yeah. Mm.
Unaona, like when you love somebody, hata mimi Moki sitaki Moki. Kwa kanyaga mimi huwa natuma matusi.
Yeah.
Ndogo, mimi huwa namuita Miss Piggy.
Mm.
Eh?
Mm.
Miss Piggy. Because when you care about somebody, sa wakati hiyo JB alimkanyaga, hmm? Nikamtumia something to really, really destroy JB. No, it was not even destroying JB. It was something, I don't know.
Yeah, like a chai.
So she was really, and she used this like on her life, like Vomboka, unaona?
Mm.
And then JB was like, and where did you get this information? Ati ni kamutu, ni mtu, ni kamutu ndiye alinitumia. If I am your friend, why do you refer to me as kamutu? Why don't you just say, oh, a friend of mine sent it, or somebody, somebody, or you never know, I got a source.
Mm.
Imagine she referred to me as kamutu, ni kamutu, kajitu.
Mm. Mm.
Wewe, wewe.
We. Na sasa hebu nikuulize, which evidence hii ni evidence gani ati walikula pesa na mali safi? Chai wewe.
Mimi sitaki trolling Facebook. No, not like sitaki, but unajua nini?
Ah, ah, babe, si mimi sasa ni mimi unapatia chai. Kwani unapatiana chai Facebook? See, it is me, we are on call, me and you, ama.
Lakini Facebook hiyo pesa vile waligawana.
Yes.
Eh.
Baby, yani mimi huwezi kuniguzishia chai alafu uniache nikihang surely.
Iko, iko.
That is not fair.
Wewe, najua unaenda kukunywa JB, utafungua live na ucheke.
Ah, no, imagine I have no business kufungulia Diana live unless she abuses me. If she abuses me, yes.
Don't, no,
But I have no business kufungulia live.
lakini unajua unampatia baridi, unampatia goosebumps.
Najua vile nimenyamaza hivyo, I know. I know, she's worried the way I've been silent.
No, but you know what, man? This bitch needs to be all out of social media. Seriously, she's abused people.
Mm.
She's really manipulated people.
Yeah.
Kila mtu amemwogopa.
Yeah.
Yaani kuna beshte zangu amepatia mihela na amemwogopa.
Mm.
Alishtuka ati nilipiga simu and confronted her.
Mm. Mm.
Mimi beshte yangu. She was like, no, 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 give it red, give it red.
Ako TikTok. Hata huyo rafiki yako ako TikTok.
Si ni serikali. Serikali is my friend, man, for like 15 years.
Oh, serikali naye najua amepeana hela proper. Hiyo najua.
Imagine she's really like, you know what?
Mm. Na amedi
Like mentally, not even one dime. Hiyo ndio sababu amepata shock ati nimetukana Mdana mpaka akanipatia 10K, akaregesha 10K.
hebu nikuulize, serikali amepeana pesa ngapi?
Almost 2 million Kenya shillings collectively.
Oh my God. Eh, eh, oh my God.
Eh? Mm. Mhm.
Mm.
Na unaona ile nini, sinajua na nani, but si maana hiyo ni trend yake.
Na zilikuwa ni pesa za kumpea achukue tu ama zilikuwa ni pesa za kumkopesha?
Kopesha nitakusaidia, nitakurudishia. Kopesha nitakupatia, kopesha nitakupatia, or nisaidie, nisaidie, nisaidie. And then if you're a good person, imagine me, I have friends. And there's a friend of mine, nimekopesha last year 300,000 twice. Imagine she returns at that time. Ananiambia, Cindy, just give me 2, 3 months, I'll give it to you.
Na serikali ni pole, serikali unajua ameogopa kumuitisha, I know.
Mpaka namwambia, okay, this 2, 3. Exactly. Kwanza nilikuwa kwa simu na huyu
Ah, ah, sasa sitaki simu.
ndovu.
Mm.
Serikali was in a state of shock. Ati, kumbe kuna balls hivi, kuna mtu kali. Yani you're yelling at Diana. Ati, I think, and I was like, bitch, mimi, I'm a different breed, man. Mimi, I'm a different breed.
Mm.
Hmm? Na atarudisha, ataregesha. Na mimi niko na jeshi on the ground.
Yake wewe fuatilia pesa zako urudishiwe.
Exactly. Exactly.
Because unajua mtu akikuja kuambia borrow me and return inakuanga just prudent to refund honestly.
Na wewe bado mmekosana.
Mimi unajua kuna vitu tu niliona nikasema hapana. Mm-mm. I don't want those people that want to continue, let them continue, but me no. I think I need Start minding my business, honestly. I appreciate that she stood with me when I lost my dad and all that. But then again, Cynthia, kuna mahali inafikanga you choose to walk alone.
Lakini unajua nini? But you know what, when she stood by you, unajua kwa nini? She wanted to be the talk of the town. It was not genuine, my love.
But si unajua hata unaona hata hii yenye the anniversary that we did.
Haki ya Mungu.
There are some people who sent her money anipatie na hizo pesa hata sijapata anyway. It's okay, mimi sitamuitisha. Anaweza kana.
Maggie, Maggie, do you know what, like, unajua nini? Do you know what hurt me the most actually? Initially mpaka I lost it. Akapatia Abundance hela. Si unakumbuka nilikuwa na,
Eh, nakumbuka alipatianga Abundance, was it 20,000 or something like that?
si unakumbuka nilikuwa naenda kukusanya kwa kuanika Abundance. Guess what?
Yeah, I remember.
Guess what? I had the pictures, I gave it to her. You understand? Mm-hmm.
Zile picha nilikuwa nakuitisha ukaninyima, kumbe ulimpelekea.
Then she goes ahead and
Chekesha we nawe.
sa nataka kukwambia wewe huwezi mwanika, unaona? Sababu alikuwa na wewe wakati wa mchango, wakati wa daddy.
Yeah.
Unajua nini? Imagine singeweza hata kukutumia hela ya daddy yako, sababu mimi nakuanga na M-Pesa kamoja.
Yes.
In the other Iceland tuko na app moja. Hii app walifunga. Sasa nikapatia na PA wangu Kenya na password yangu. Sasa lazima pesa impitie. Sasa unajua vile nilipatia Diana hii hela, siwezi na PA wangu pia alikuwa na matanga. Imagine. Sana PA wangu ameniomba pesa.
Yeah.
Madam, niko na shida fulani. Sasa imagine siwezi mwambia I don't have, sababu nilimwambia December Diana anarejesha hiyo pesa.
Oh, Diana mwenyewe alikuwa amekwambia atakurejesha hiyo pesa Disemba.
So unajua Alikuwa amesema when I gave it to her, she was to do it like now, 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 now. Nikamwambia no, no, no. Take care of whatever you have to do and then shikilia, shikilia. Shikilia hiyo hiyo hela utanipatia December.
Okay.
So unajua PA wangu pia nilimwambia release that money through my company. Mimi niko na kampuni, even Don will tell you.
Okay.
Release hiyo chapa kutoka kwa kampuni. Sitaki kusema kwa kizungu, huyu mzee kwanza anaenda kuniuliza audit. Nilirelease hiyo chapa this December. Sasa pia wangu pia kuna matanga. Akaniuliza, "Madam, utanisaidia kivipi?" Sasa nilimwambia, ah, hold on, wacha imefika December, Diana atarejesha hiyo hela, uchukue hiyo 70K. Guess what? Ako MIA, ni kama ametublock.
Ah, ah. Umejaribu kumpigia simu?
Imagine. Ni matusi, ananitusi.
Uko serious?
Yaani ako pia mimi nimemkanyagia petroli leo.
Haya. Lakini unajua anakuanga na namba mbili. Alafu kuna time nilisikia serikali akisema ako na manamba kadhaa.
Alafu seri, unajua nini? Hakuna mtu anajua serikali na mimi we are friends almost 20 years.
Oh, you serikali are friends guys. Serikali anakuanga beshte yangu.
Yeah, no.
Serikali unajua anakuanga beshte yangu. Tunaongeanga na serikali by the way.
Yeah, pia mimi serikali na mimi serikali Norway. We've been friends for like 20 years. We just don't bring it on TikTok.
Wow, I didn't know that. I didn't know.
I have to call, I have to call her mpaka nilikuwa na yani Maggie.
Kwa sababu wanalishwa na Meru Priti hapo kwa hiyo platform ya YTK, wanajaribu kuinsist ati hiyo account ni Jason. Jason has no business attacking Nyako because Jason hakupatiana pesa huko kwa nani? Hakupatiana pesa huko kwa Nyako, hana biashara na Jason ni Mkisii. Jason hajui Kijaluo guys. It's Jason hajui Kijaluo, haizi nitusi kwa Kijaluo. Polisi wa Buruburu imekuwa ikinitusi kwa Kijaluo, mnaelewa? So mtoe Jason kwa hiyo equation, hayuko. I'm telling you. So polisi wa Buruburu ni Okaro, msisumbuke kutafuta kwingine. Okaro na hii account inatumika na Meru Priti.
Oh, alistick na ukaa.
Mambo ni mtu na pesa zake. Kamambo ni mtu na.
Alafu wanasema wewe asubuhi uko kwa Mkamba, usiku uko kwa Mkamba.
Weje huko holiday huko ni wapi?
Alienda sijui huko hizo mainchi za sijui Brazil, those cheap places. Meru Priti alienda holiday huko places cheap. Anatumia abundance mpaka picha zake za holiday akiwa holiday. Meru Priti anatumia abundance picha zake za holiday. Hey, hawa sasa huo. Ui, sasa mtu mwenye ako kwa village kunya unatumia picha zako za holiday.
Na kumtumia kando na kumlipia mtoto school fees, kando na kumlipia mtoto school fees, anatuma mpaka picha.
Seriously, like huyu mwanamke anakuanga na low self esteem aje? Yawa, utume school fees, utume picha ukiwa holiday, na tena ile recording wa guys, kesho usiku sako tuko kwa recording tamu, yani hiyo vile Meru Priti anasengenywa na abundance mpaka anasema kwani huyu Meru Priti hana life? Huyu mwanamke anakaa kwa simu more than 4 hours akiniongelesha mpaka nasikia ni kama masikio yangu inataka kupasuka, na saa hiyo amekulipia school fees ya watoto.
Hi, Queen Bossy.
Hey, hawai. Patamu jamani, mimi nimefurahi sana. Hey, yawa. Ai, mimi hii kitu hiki, yani nakwambia sahii ndio content imeingia hapa ni tamu. Yani this useless cheap harlot wa kunya. Imagine nakwambia huyu mama alifanya umalaya ile beach inaitwa nini? Uhunya Beach. Mpaka wakamfukuza kwa beach. Guys, huyu mama anapigianga watu hapo kelele hapa kwa TikTok. Aya, wacha nimalize, wacha kumaliza utamu, nimeshaambiwa niwache. Hey. Na mi niko ready kuadresiwa na Meru Priti. That is why nimeanza kumwaddress. Asisumbuke kutuma mwakio kuniaddress, ni yeye ninamuaddress. Akuje kuniaddress na mi pia nitamuaddress. We are going to address each other. I'm ready for it. Aache kukua weak. Anatuma nani? Anatuma hiyo chokora yake ati kuniaddress. No, huyo chokora mi sina haja naye. Kama address me. Unaniaddress aje na unatuma picha zako? Hey, hawa. Hey, kwani Meru Priti hana relatives wa kutumia mapicha? Yaani huna hata watu wa kwenu wenye wanakupenda uwatumie picha zako? Uko kwa holiday na unatumia a village champion huko kunya, eh? Unamtumia picha zako ndio, yani you are ish, insecurity ni kitu mbaya sana manze. Ai, hapana, low self esteem na insecurity, eh. Utume picha, utume pesa, uongee kwa simu masaa 8, uchoki bwana, ujipendi. Oh, we. Na mujue stori yenye Big Daddy aliwahi kusema hapa ya kunyonga na mutu ni ukweli, msifikirie ni uongo. Nimewambia watu wa kunyonga ni wengi mpaka kwa diaspora. Haikukuwa uongo hiyo story. It was truth and nothing but the truth. Cheap women. Cheap, useless, otongoladek women. Uwi, nimedharau huyo mwanamke. Yak! Po! Mimi Diana Rose. Iyo. Nijikute. He, he. Ule mwingine mwenye anajifanya ni mama mapolisi, si amepata rude shock. Ati anajifanya hao ndio anajua kupigia FBI simu. Sasa she's waking up to the reality that she might not be in America safely again. Yawa, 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 yawa. Ni kubaya manze, ni kubaya manze. Ati hello FBI. Unapigia FBI and you are not an American citizen jameni.
Uko bado na conditions? Ah ah. Na tena bado uko huko nyumbani uko na bwana, unaongea na bwana, unapanga kuleta bwana na uko na text messages zenye unatumia watu na ma recordings vile unataka kuleta bwanako ilhali umeoleka huku tena unalalia matumbo. Ah ah. Hivyo vile mnasema mnajua kuripoti watu, watu pia wanajua kuwaripoti. Sawa? You're not the only people who know how to report. The same way you know how to report people. Hawa mama walienda kureport Diana Ross ati kwa FBI. Imagine these women sat on a phone call to report me to the FBI, mimi Diana Ross, ati to be arrested. Hey, hawa, hey. Unataka kunireport kwa FBI nikuwe arrested. And I had done nothing to these women at that time. Kwa nini mimi nisikureport kwa immigration? Why can't I? Why can I not find that husband of yours in Kenya? Why can't I? Why can't I not find Brother Peter? Why not? And also forward the recording of you saying you're only marrying your husband for papers. Why not? The same way you can report me is the same way I can report you. There's no problem. Now we are even. Si ndio?
The game, I show you how to play it.
Yes, sasa tuko sawa. Sasa nao sasa nataka udeal na immigration nikutambue. Hey, barua ilishaingia. Notice of intent to deny. Yo. Hey, now let us deal with the listen. If you come for me, I will come for you with your everything. With your fucking everything. Mi nilisema I'm not going for the dog. I'm going for the owner of the dog. Owner of the dog. That's the person I'm going for. Unasahau? Si ulikuwa unanipigia simu ukiniambia vile una haja na huyo bwana yako? Eh? Unataka kupanga vile unaleta bwanako mwenye ako Kenya ndiye akuje huku. Umesahau? Eh? Mwanamke mjinga mpaka akasahau siku moja akanipatia mpaka namba ya huyo bwana yake. Yawa. Hey, ati my children are with my sister na watoto wako mpaka na bwana tumeenda tukapata. Hey, don't ever take my silence and my for stupidity. Usiwahi. Unasikia? Ati nyinyi ndio mnakaa chini kuripoti watu kwa FBI. You think that you are the ones that okay. So ebu nipatieni update ya FBI ilifika wapi? Nyumba yangu. Walikuja kwa nyumba ya kuma ya mamako umbwa hii. Polisi public health iko na mapolisi umbwa takataka. Uko na hiyo uwezo? Uko hata uko na akili ya kufanya kitu kama hiyo wewe? You don't. Si wewe na Mintotos mlifanya ujinga na uchafu hapo mkajaribu ati mumeshajaribu kuniripoti kwa polisi mara ngapi? How many times have you tried it? How many? Hala? Ish. We, mimi niko hapa. Nataka sasa tuone ni nani kati yenu na mimi wanajua kucheza hii game. Na nataka kuona sasa, si mnataka kujua nani ako na makaratasi na nani hana? Bas, tulizeni basi. Na madamu ukijibu na immigration wajibu vizuri kwa upole. Na nimekupea ruhusa mi pia uniripoti kwa immigration.
Me. Uende useme sasa ati walienda kuripoti ati Diana sijui ana asylum seeker, hao watu wakawauliza who is an asylum, who is seeking asylum? Who? Yani you people think you are better than those women in Kwitu that tried to report me and deport me. Over 6,000 women walijaribu kunideport wakiandika ati mimi ni seek asylum. 6,000 women. Si walijaribu? Hebu muulizeni Okaro basi awaambie kama ni uongo. Muulizeni vile waliambiwa wale wanawake wenye walienda huko kuripoti mabarua zenye walijibiwa aje. Ulizeni, enda mkafanye research. Just go slowly and do that research, mtaambiwa vitu waliambiwa. Ati she's an asylum seeker, wameandika maparagraph. Hata afisa wa immigration wanashangaa, who are these people talking about? Who is an asylum seeker? Hey, hawa ati refugee. Oh, my friend, the same way you have that mouth and you think ukaenda ukatafuta kizungu mbili tatu ati unakuja kuniaddress nayo. Mimi Diana Ross, I'm telling you, I am not Samir. Mimi sio Samir. Mimi sio Samir. I'm not. Try another person. Umesikia? Mimi sio Samir. Na hiyo kitu nilikutumia, it was more than a letter. So we kuirudisha, I'm waiting. Sawa? Ehe. Kwani unaogopa? Si mlisema hatuwezi kuafford lawyers. What are you afraid of? Mi nilisema hiyo umbwa yako ikibweka, itabweka mpaka kuma yake ilipuke. Mimi I'll never respond to the dog. I am dealing with the dog owner. Na wenye wanalisha watoto na mbao na plastic kwa mdomo. Hey, msisikize hii live muumize watoto tafadhali. Mkue nini mulishe watoto polepole. Sawa, mpatieni watoto polepole chakula. Wanawake matakataka. Niliwaambia mtakaa kwa lane zenu na mwachane na mimi. You will not make me a topic of your discussion. See you are rich. See you are doing well. Si ukae tu huko kwa lane yako. Why must you address me and me am poor? Unani address kwa nini? Ala. Eh. Ebu tuweke nini ingine tucheke. That vile nani Brina na watu ni mtu mwenye huyo hata sitaki kumuongelelea. Sitaki kumuongelelea. Huyo ni malaya wa Uhunya Beach. Imagine beach kwa beach Kenya huko Victoria, Lake Victoria kwa beach ndio umalaya iko mpaka na certificate ya umalaya. Na imagine mtu amefanya umalaya mpaka wanaume wa beach wamesema atolewe, wamfukuze. Do you think that is normal? Utombeshe watu mpaka watu wa beach wafanye meeting waseme utolewe. It means umepita mpaka. Sasa mimi sitaki kuaddress mtu na mdomo. Hizi zenye mdomo mnakujanga hapa mnaambianga watu mdomo na ni story za jaba mmetengeneza. Ati never heard yours truly say anything kama CD. That one is another idler. Aende atafute father in law mwenye alitombesha pamoja na kijana. Please. Huyo hata that one hata wacheni niwaambie, unaona anabwekanga na jina yangu ndio at least anapata V100 ama 50. Huyo ni idler, a wannabe on this platform na jina yangu ni kubwa, that is why she's addressing me. Otherwise she would not. Asipotaja jina yangu si atakuwa na viewers wawili. Jamani, that's a mental case Brinana. Huyo sio mtu wa kuongelelea ati nini. Yaani mnataka niongelelee mtu mwenye usiku alikuwa anajirusha kwa father in law. Jamani, imagine.
Wameniweka chai chesa jameni. Mi ni chesa ya chai yao bwana. Ah, huyu hapana, that one hapana, I cannot. How do you discuss a woman that is fucking a father and a son? Let's be honest, Aki, let us respect ourselves. How do you discuss a person that has such kind of mindset? Eh? Utamdiscuss aje? Si hiyo ni no? Thank you 501. Ati I'm an IT expert. Hey, anya sai uara. IT expert na bado ajui ya kwamba kuna spam callers, watu wa portfolio are spam callers, ajui. Bado anataka ku, I'm an IT expert na hajui eti in America police will call anonymously because they also don't want people to be harassing them. Na she's an IT expert. Wada mimi ah. Eh? Ati? Ah, we ati nani ame Bradsdal? Ah, kia wada illusion nyathiwa makawerigo. Ati Bradsdal amekufa. Anyway, mimi sikumjua. Wenye walijua Bradsdal ni nani? Shirosheri. Shirosheri ndiye alijua Bradsdal guys. Huyo ndio ako nini? Huyo ndio ako na nini? Anajua nani? Bradsdal. Hebu guys wekeni recording ya hao mama Madelulu, nilisikia wakiongea mahali eti sijui nini. Nilisikia recording nyingine hapa Mama Lari ukiweka asubuhi. Ule alikuwa anapeana pesa kwa Nyako huyo.
Ah, oh, sawa.
Nasikia huyo, oh, huyo ndio hi Jos.
Ni?
Huyo ndio amekufa. Aki
Eh,
recording ya madawa ni gani?
sijui ni gani.
Nani?
Nilikuwa nimeweka ni ya kina mitotos.
Oh, hebu weka hiyo tucheke, tusikie pale.
Ah, hiyo.
Weka hiyo tucheke tukianalyze. Zubeida, kwani umelala? Brandi?
Jalala, kuna ka video nilikuwa nakafanya hapa hivi. Mwende mka like, nilikuwa na dance.
Hey, hai, nitaenda huko nika nini?
Nika video.
Hebu nitaenda kunini?
Nilikuwa nafanya hapa.
Nitaenda
Hebu niwekee dakika moja.
weka nitaenda kunini?
Eh, nilikuwa napatia Mamlari story ya jana Kamenje. Wah, Bulanda.
Eh, jana kuna nini?
Nikimpatia kastori ka Kamenje ananipatia anapaka kamera mafuta. Front camera hata ikikuja hivi mbele haiwezi onekana. Eh, Mamlari ni
What do you mean? Na wacheni niwaulize juu kuuliza
Kwenda mahali kwa Jeni 1 hour.
Ngojeni kwanza before tuongee. Jana nini ilifanyika kwa live yangu? Mi si niliwaambia naenda kuzimia, hamkuniamini. Ero
Atulizi.
ala hey. Hey.
Bado hujaona ikianza, unangoja usikie. Za ngumi leo wataka kupigana na Tyson. Hebu mkalaika hapo.
Tunaenda kulike. By then naenda kulike. Eh? Bas, hapo sasa taenda kulike.
Yeah, hatukai sana.
Jevo.
Brinana amesema yeye ana mbele. Brinana amesema hana mbele wala nyuma.
Uwe,
Umesema utupeleke ni
Lakini Zubeida uko na nini, uko na mwili poa. I love that. That's beautiful.
nakwambia.
The thing is nice.
Nimesema dakika moja tukiongeanga, hebu nifanye ka video ni post nimeka ya kutingisha.
Hapo sasa saa hii ndio tunaingia kwa analysis vizuri.
Nakwambia twende nalo, hakuna kulala. Ukilala shauri yako.
Tuende nala, hakuna kulala na kwanza ujue saa hizi.
Nakwambia uzaku haitaki usingizi.
We, hebu mniambie jana nini ilifanyikia live yangu? Juu mi I slept, I swear.
Mimi hata sijui, mimi unajua simu yangu ilizima nikiwa guest, sijui ilikuwa sijui ilifanya nini.
Eh,
Bado kumbuki jana kamera iliflip.
nani alikuwa kwa live yangu jana guys?
Eh?
Jana nani alikuwa kwa live yangu? 'Cause I died on that live and went. Si niliwaambia Brandy.
Brandi ulimwona
Brandy, nini ilifanyika?
Kuna kitu ilifanyika kwani?
No, because sielewi hata vile live ilienda off.
Ati alizimia.
So mi sikuizima. What happened?
Maybe ilianguka.
I'm telling you Pikachu. Nilikuwa Pikachu ushiona picha zangu za kitambo ama unani Pikachu, who are you? Nilikuonyeshanga. Oh, uliona ile video fulani ile niliact. Oh, eh. Hata sielewi.
Derek pia alikuwa. Derek alikuwa.
Hata mi nilikuwa ukumbuki jana kamera ikiflip Diana.
Yeah, Derek. Yeah, Derek.
No, nakumbuka lakini hiyo nilikuwa awake. Later on nililala.
Tukakaakaa. Nani akaanza kuzoom?
Ah.
Sijui ni Brandi alianza kuzoom ama ni Brandi akaanza kuzoom.
Yeah, Derek.
Hapo na hapo mi nikaa
Oh.
Derek
Derek pia nilisinzia, alafu simu yangu nikaa ilizima ikiwa live.
Oh, you are guarding comment. Si ungezima by the way.
Derek pia alilala.
Nani na Macherebende, unajua unaweza kuzima live yangu juu tuko na wewe hapa. Derek pia alilala. Ah, nafaa ku nini yeshwe Macherebende akuwe akifunga live yangu nikizima. But si niliwaambia hii nini in advance ya kwanza ya kwamba ninaweza kuenda kukufdead.
Kirebebe.
Yes, you can. I'll tell you how. Haya, weka nini tusikie chai tu analyze. Tuko kwa analysis. By the way, hiyo story ya kina nani, ya kina Mali Safi. Wacha ni make it clear. Mimi, I cannot go back and forth with a person like Samir. Najiheshimu. That is why I was okay not having a conversation. Mimi najiheshimu guys. Mimi mtu kama Samir siwezi kujibizana na yeye kwa platform na mdharau to death. Like I said, the world will be a better place without men like Samir. Siwezi. For those of you who are excited that sijui nilikuwa nimefanya nini kwa platform ya Mali Safi, no way. I chose not to engage Samir at all. Na kwa vile Samir ni moderator huko, akanidrop na nikarudishwa na Samir akarudi tena akafanya nini? Akaniblock. Unasikia? Siwezi. Let me tell you, mimi I can never engage Samir unless I am stupid. Siwezi. Na hiyo ndiyo alikuwa anataka ati tuanze kujibizana na yeye. Never, can never give him that airtime. Siwezi. Unless mi ni mjinga. Siwezi. So kwa madwanzi wenye wanafikiria ati sasa ati Samir sijui ati oh ati alijui aliweza Diana, no. I cannot give a thug my airtime. Never. An idiot that has no respect for women ati nimpe airtime yangu as a woman ati aniongeleshe. Never. Aya, weka recording tuendelee. Guys, hebu tapuru.
She's aha. No. I get it. I get it. I didn't hear that part. I didn't hear that part. Yeah.
She's very sick in the head.
Wachana na yeye.
People just don't realize that she's very sick.
But remember, they've been going back and forth. Kuna hiyo recording yenye Okaro is saying. So all of a sudden hawajaonana. So she's just broken the plan by saying bye, wachana na yeye. So amemuruka. Are you getting it now?
Oh, okay.
No, no, opinion.
Because I just heard the last part, but I thought she's telling somebody wachana
Okay, me
Diana thought she was the
na yeye.
that's how I understood it.
only one running game.
Okaro, repeat.
Maybe she amekuwa busy ameongelesha huko nyumba or something. Okay, again I repeat, this is what I've understood. In a way they've disagreed and Diana has said, sasa kama imefika hapo nao hata unageuka hata unasema hujamuona, kama ni hivyo basi mi naenda. Na yeye akamwambia basi bye.
Yeah.
So sikusikia hiyo, mimi sijasikia hiyo part ya nini, but you must have heard it.
Because anasema wachana na yeye when she was already gone.
Ya kusema wachana na yeye. Yeah, so it's like bye, wachana na Biggie, like leave him alone.
It sounded like she was telling somebody in there because she was gone already. She wasn't on the screen at this point.
But she can just say it.
Screen tena na ni hapo screen ni hiyo ni screen gani tulikuwa guys? Hebu mnisaidie guys. Wao watu wanaongelelea nini? Niko confused.
Hey, what are they saying? Lakini si Mamlari wanaongelelea nini?
Hata sielewi.
Brandi, Zubeida, unaelewa watu wanasema nini?
Mi siwaelewi D.
Hii ni recording at the inquiry under text systematic deconstruction, disconstruction, the recording extracting and interpreting ama ni interpreting each detail to construct the hii ni nini hii ni nani huu blogger na hii kijikaption chake.
Sasa continuation
Hapana, wewe ni Pola, we koma.
ya mitotos.
Nataka
Acha
Ebu weka hiyo
Paula nekanga screen
nirudi huko.
endelee, weka tu iendelee, weka tu iendelee cause I think they must have talked for long.
ya green.
Wacha tu iendelee, nitashikanisha ni nini wanasema.
Ah, kiasi. Hello.
Ah, koma. Juu sijaelewa hii recording ni juu ya nini. Ati mara sijui kuna recording, sijui nani anasema bye. Hiyo imetoka wapi? Ndio nataka kusikia. Huyu ameenda kwa sijui chai or something. Zubeida, hii recording iko kwa website gani?
Hebu niangalie saiti. Si umesema iko kwa Paula, lakini Paula ikangi caption zake na green, wacha nione.
Ni maybe Dolly.
Eh, Dori ndio uweka na green. Wacha nione.
Poleni, nimekuwa kwa call. Acha nirudi huko.
Okay.
Because she's telling somebody wachana naye.
Aya, nimeanzisha.
No.
Maybe she's aha. No. I get it. I get it. I didn't hear that part.
Eh, she's sick in the head.
I didn't hear that part. Yeah, wachana na yeye.
She's very sick in the head. People just don't realize that. She's very sick.
But remember, they've been going back and forth. Kuna hiyo recording yenye Okaro is saying. So all of a sudden hawajaonana. So she's just broken the plan by saying bye, wachana na yeye. So amemuruka. Are you getting it now?
Oh, okay.
No.
Because I just had the last part, but I thought she's telling somebody
No, opinion.
Okay, for me
wachana na yeye.
Diana thought she was the only one running game.
that's how I understood it.
Okaro, repeat.
Maybe she amekuwa busy ameongelesha huko nyumba or something. Okay, again I repeat, this is what I've understood. In a way they've disagreed and Diana has said, sasa kama imefika hapo nao hata unageuka hata unasema hujamuona, kama ni hivyo basi mi naenda. Na yeye akamwambia basi bye.
Yeah.
So sikusikia hiyo, mimi sijasikia hiyo part ya nini, but you must have heard it.
Because anasema wachana na yeye when she was already gone.
Ya kusema wachana na yeye. Yeah, so it's like bye, wachana na Biggie, like leave him alone.
It sounded like she was telling somebody in there because she was gone already. She wasn't on the screen at this point.
But she can just say it.
Maybe.
No, opinion. Can you guys hear me clearly? I think it's my network.
Yeah.
Yeah, now we can.
No, she's the reason why Diana gave up is because she had said that they had intimacy. If you go back to some of the videos, anytime that she said they had intimacy, Diana will ask her what happened. And then she will say acts that would be taken kwa koti ingepelekwa, it looks like almost like she was being coerced to do acts against her will kind of thing. And don't forget the pillow story. No. So they had a stronger case. Kama aliambia mapolisi the pillow story and everything, they had a stronger case. But if she comes back and goes, oh, after the pillow story, after the abuse, I still went back and slept with him. Then the pillow story goes out the window because you
Guys.
Ebu mute, ebu mute guys.
were really you
You know, this is why sometimes when I describe these women as foolish, wanakuanga offended. Guys, so there is a court yenye itaamua ku dismiss your case because ulirudi kwa mwanaume mwenye alikuwa anakuchapa. Ati sasa koti itasema, oh, saa kwa sababu umerudiana na yeye, sioni kama uko na kesi hapa. Is this normal? Mimi
In short wanamaanisha koti inaweza sema hata ukirudi tena uchapwe, watasema wachukue hiyo kesi juu ulirudi.
Is that what these women are saying? Lakini sasa guys, ukianza kusema wanawake ni madwanzi tena utaambiwa ati wewe wataanza kuleta theory ingine ati wewe ndio dwanzi. Lakini in essence this is udwanzism happening here. Yaani sijashikanisha hii recording yote, lakini imeshikanisha hii part ya mwisho ati Pesh alikuwa anasema story ya pillow vile Big Daddy alimwambia hata nini mtoto na pillow, hata nini uso yake na pillow. Ati alafu na ile siku nilikuwa naongea na Pesh kwa live akinipigia stori zake na Big Daddy vile anaendanga 8 hours. Ati sasa hizo recordings zitatumiwa kotini. Guys, wacheni niseme Wakenya wanawake waombewe. Tumeni maombi na mpige kitu inaitwa fast, alafu isaidie hawa wanawake. They are in a very difficult place. What?
Nikasikia mjinga mwingine ulikuwa ati ulisikia vile alikuwa anauliza Pesh mambo ya Big Daddy, ati anakuanga ametaka Big Daddy, ndio maana alikuwa anataka kujua tu kwenda kujua vile yako kwa kitanda sijui ni yani stupid women like idiots. Ew.
Ati nilikuwa nataka kujua kitanda gani?
Ati unataka kujua Biggie ati how he is in bed, ati that's all unauliza hivyo Pesh ndio ujue ati cause unatakanga Biggie. Chekesha. I swear. Then I was like, ai, ati wengine nao upande mwingine ati hizo ni ati feminist mzima. Kwani feminist ati yani mko fani? Kwani hata ongelea vitu zingine? Mimi hata yani hapana. Ah ah.
Me, I think these women are not okay. I feel like something is wrong with them. Their reasoning is wanting. Sioni kama wako normal. Ati sasa mtu anasema ati kesi itatupiliwa mbali kwa sababu mtu amerudiana na mpenzi wake. Hey, mumewahi sikia vitu kama hizo guys? Hey, aya, endeleza recording.
Not really not feeling threatened during a sexual act.
Unsafe.
No, no. Yeah, you're not. Yeah, so it was not really.
Yeah.
It's not something that because you went back and did it again, and not only that, you have a video walking around with your nudity.
So it's not something you were dreading.
Yeah, so it was nothing you're dreading. So that weakens the case. Diana gave up thinking
Ati weakens the case.
she was the only puppet master and the only person playing games, the master gamer, right? That's why she gave up.
Mm-hmm.
The reason why after hiyo scenario baadaye tena bado Diana kurudi kwa hiyo kesi, I think Pesh might have called and talked to her and made her feel like maybe probably told her the thing she's doing in the background, she made the whole case
Eh,
Your network.
very strong. And that's why the following she came some other things in support.
We've lost you.
Mpaka this
You're breaking off for Carol.
she was very, very distant from that night on. Anytime anybody said anything,
hapo haya kulikuwa na nini?
what about now?
Okay, you're good.
Ali break break hata tujamsikia poa.
Am I still breaking up?
No.
Yeah, so it's the fact that
No, you're not breaking.
oh yeah, so it looks like the case had been weakened with the whole pillow story out the window. But Pesh handlers got her back there because she got handlers. Got her back in with Diana. They need Diana for this game to go smoothly. Number one, they need Diana because she is the shadow they're hiding behind. Because if Diana is not helping here on TikTok, one of them will have to come and help direct the narrative.
Hey, what is this woman talking about?
So far, Diana is direct
Who is they?
She said at Starbucks for 7 hours.
Starbucks in America closes at 8 o'clock.
No, I know, but I'm just highlighting that kuna hiyo 7 hours na kuna 3 hours e time second time, right? I'm just saying stories that don't add up, right? Same way the 3 hours don't add up, the 7 hours don't add up.
on follow.
I think these women are not okay. That's all I can say.
Hapo Starbucks. Unasikia? She said she waited 7 hours, but listen just one second. The minute alisema alikuwa dropped off kwa Starbucks na mapolisi, si ndio?
Mhm.
She said she called Jamie and told Jamie not to say anything to Steve. I don't know why Steve was the person. But on the wakati Steve alikuwa anatuonyesha manini hadi akatuambia akatuonyesha call log, Jamie called Steve. Unaona? And hadi vile alikuwa ameambiwa block. Within 3 minutes of that, Jamie calling Steve, Steve called Pesh. And Pesh was picked up from there. And Pesh said, Steve aliona mapolisi wakimwangalia weird. Unaona? Akauliza Pesh, na mbona tuangalie hivi? Walikuja kuarrest mtu hapo like a homeless person. Pesh akamwambia, no, these are the police who just, these were part of the police who just helped, who just arrested Nani. Biggie, because remember it was five patrol cars. This is one of the patrol cars that just arrested Biggie. So that's why they're looking at us like that. Are you telling me those patrol people were there for 7 hours? And why was hata nini text messages na phone calls zenye nani alituonyesha Steve? She was picked up from that Starbucks within 15 minutes of her first contacting Jamie. So where did she sit for 7 hours?
Haya, pause a second. Let's work with the timestamp. First arrest was made at 2 something. Between 2 o'clock to the first so-called call and text message to Steve was later in the night, 3 in the morning, 2, 3 in the morning of that same night. So between 2:30, assuming alishikwa 2, because at the rest I think ilikuwa 2:38, from 2:38 in the afternoon to 3 a.m. in the morning, that is almost 12 hours later. Remember, when they opened the live, in Steve's words, alisema hivi, "I've been sitting on this information the whole day." So this information was not a shock to him at 3 in the morning.
Yes.
Okay?
And they also later said tulikaa baadaye tukasema tupige shot fungue live.
Now,
But walisema tulikaa, tulikaa.
exactly. Tulikaa, I've been sitting on this information the whole day, 10 for 10 hours, in his own words, for 10 hours. Now, from that 2 something in the afternoon, remember, Pesh said that during the arrest, somebody came for me. And when the person came kuni pick up, saw the cops and left, got scared and left. And this person was sent by who? Jamie. This is two, remember alishikwa 2 in the afternoon, not 3 in the morning.
Jamie.
So the person left at 2 something, akishikwa. Between that time alikuwa wapi into 3 a.m. in the morning now for them now to pretend that they're starting the conversation over at night. You following? So that means Pesh was somewhere and Steve was there with her because this information was not new to him at 3 in the morning, according to the messages. So he knew the information during the day. He participated during the day. And now he was coming to tell us at 3 in the morning based off their text message that I was now contacted at this hour. Yet he had been sitting on this information at 2, 3 in the afternoon.
He told us what was happening.
So,
He said within 45 minutes of him arriving back to his home, turudi kesi ya Magda. Hii yake kwa hii, this information was not shared about Pesh. Kesi ya Magda. Wakati walisema this video. That's when Steve finally said, within 45 minutes of me getting here, because Jamie alimpigia simu akamwambia, I'm on my way, I'll be in an hour. Unaona? So 15 minutes he went and picked, wamerudi. Akasema within 45 minutes, yes, Jamie alifika. Ni nani alikuwa analia wakati story ya Magda ilikuwa anasema akiwa hapo? Ni nani alikuwa kwa balcony hadi akatumia Ralph Muli video vile watu wamegather wamehuzunika hiyo maneno? Ni nani alirekodi watu wakiongea hadi aliwatch akapigiwa simu akawekwa kwa speaker? People met and hang out and did so much. Wakati ilifika sasa hiyo time yenye walifungua live, where were those people?
So M keeps pointing back to Mary.
Mm-hmm.
And remember, she never gets mentioned in all of these things. Hata live anakuanga amekaa huko mbali.
No, she's always mentioned. You all just don't pay attention when she's mentioned.
No, she is, but what I'm saying is, haekangwi front. Anakuanga huko akihover in the background, hapa na pale, here, there.
If they were not drunk.
Right?
The story was being told not from a Biggie involved situation. It was being told to Magda how her name came up and how who nini when they said Jojo alisema hivyo, hapo ndo Magda akasema si hata nani alikuwa na leo nanidanganyia. Steve akasema, "Yeah, I remember." Alikuja akatuambia akatoka akaenda kwa balcony.
No, it took a very long time before it came out.
Mm-hmm.
It took a very long time before he finally now wakati tunauliza
And it, yes, and it didn't even come out even after Pesh had said it until Bobo came and
No, that was because Bobo
no, hiyo ilikuwa ya Magda, tunaenda kwa Magda opinion.
confirmed. That's what I'm saying. Until and that's where I am. When Pesh started that story, na hiyo story ikaenda kwa Magda, they took a very long time before they actually acknowledged that it did happen.
Okay.
And they didn't acknowledge until Bobo came and wrote on the comment section that what Pesh is saying is true. Now all of a sudden people had to remember.
Yes.
Yeah,
So then when Mafia, when Afifo told Gina, when Afifo said, where were they for 7 hours? At 7 hours, there's a whole big Seattle meeting. Hapo ni hata Jamie alipigia aliwatch simu na akaekea the whole team to listen to her cries and her rants the whole time.
King King.
I heard about that.
And this is Muli's statement. On the day of the arrest, and this conversation happened on Pesh's life, it's on record. Five people knew that he was going to be arrested. Five people. And when he was mentioning the names, when he got to one last name, akaambiwa kunyamaza. He then said, "Cheza na Cash App."
Alafu akasema the smoker in the balcony.
Okay, what were the four names? What were the four names that were said? What were the four names that were said?
Five people knew. Before that statement, Muli was very upset with Pesh, akasema hivi, kwani wewe ulienda kuambia Bigi kila kitu tuliongea? Pesh akajibu, no, asikusema chochote.
Yes, because there was also this issue of Jemima calling. It seems like ni Pesh alienda kusnitch.
And the one person that was supposed to be mentioned by Muli akanyamazishwa, akasema basi cheza na Cash App was never mentioned. Steve Nice akasema in his own words, "Ah, mi naweza sema sini nani," he mentioned the name.
Ah, si tupatie list basi kama ziko recorded.
Muli knew. Muli knew. These are the five people who knew before the arrest happened, not after, before.
And then Muli said the lady who was smoking in the balcony recorded everything.
We know who that is.
I could see all of you guys. No, I turned on camera and the lady in the balcony showed me all of you who were sitting there having those discussions.
And the person Muli was talking to was who?
Muli hapa.
Joy, Joy. Joy, Joy.
The Don.
Muli. So Muli knew, they knew before and they knew after. And that's why everyone was playing their piece, their parts of the puzzle on those both days. Steve Nice knew, haizi sema hakujua because Muli alisema alijua, Muli mwenyewe alijua, Pesh mwenyewe alijua, Joy Joy mwenyewe alijua, and then somebody else. Muli panda uongee. These people knew before it happened. And that's why when she called for help, somebody was there.
The second time?
Mm-hmm. Muli knows.
Okay. So this person now who came to help, Were they just trying to get somebody who is not part of the plan so that nobody is seen in the vicinity?
Muli sema na Kasha atanyamaza. I want to be petty. Can I be petty for 1 second, guys?
Go on.
Kama Dio, you need Wi-Fi help. Enda umeze madao. I think you need some.
Carmel, imagine we are not doing that right now.
This is a psych case. I can take you to asylum.
No, we are not doing that right now. We are having conversations.
I feel like
Please, Carmel. So, hey, Gorgeous.
Yeah.
So, was this, do you think this person was used?
It stands warned.
Huh?
there was, think of it, think of it.
It stands warned.
The person was there on that same day akiwa live.
Mm-hmm, mm-hmm,
Go back, I don't know kama unakumbuka tukio kwa Mwakio. Because remember she came to that live at some point right before
mm-hmm, mm-hmm, mm-hmm,
Rescue Me came about.
mm-hmm,
Who did she call first on that day that she said I called? Akaniambia ayuko. She called Steve Nice.
mm-hmm. Oh, Steve Nice was in Maldives, right?
But remember, exactly. Remember Steve Nice dropped her a day earlier on Friday akimwambia anaenda kwa trip, but knowing he
Mm-hmm.
No, alimwambia mtoto wake anakuja.
was just going. Yeah, mtoto wake, sorry, mtoto wake, mtoto wake.
No, that was the reason she left the house initially. Was that not the reason she left the house initially?
Yeah, and she told her like
That was the reason the son was coming. Yes.
around nini, around TikTokers, so that's why she had to leave.
Yes.
Mm-hmm. Mm-hmm.
I just remembered because they were saying alikuwa Maldives before yeye aseme.
Yeah.
That's what I was processing. So akamtoa kwa nyumba on that Friday.
Mm-hmm.
So she knew he was gonna have his baby over.
Mm-hmm.
Why was she contacting him? Because he that was the reason why he didn't want her in the house in the first place.
Mm-hmm.
Why was she contacting him first to come to the rescue, knowing very well he wasn't gonna be able to come to her rescue?
Yeah. And turudi pale Karao walimuacha, yeah?
Mm-hmm.
Akisema nitajifanya chizi.
Yep.
She was doing everything to frustrate the police because the police needed somewhere to drop her.
Mm-hmm.
And that would have been on record as well, right? Somewhere. In case in future it leaves a trail.
Yes. Yes.
So I feels like she needed to make sure they've gone to find her own way that is not documented.
And why would she not give the police naishi kwa hoteli fulani, XYZ hoteli?
Mhm. Why would she conveniently forget the name of the hotel?
Why would you give why would you give to a TikToker but not the police, who will not even give you information, but come and give me or Kinya, who can give you information where you are living at?
Because they will have documented kuna mahali mi huenda tunakuanga na police drop off.
Yeah.
Nanga hawa watu wenye wako under court order treatment ama vitu kama hizo, so wasipoenda kwa clinic yao for 2 months, tunatuma police wanaenda wanawaleta, wana drop off. If they will have said where they dropped her off, even mwana walisema alijificha, the narration that will have been is like, we took the victim, ama, person A, we took her out of there. Watasema how long it took them to drive. And then we left the victim at this location. She was safe and she had all her possession. We asked the victim if she needed any more help from the police department, and she said she will call.
Mm-hmm.
We made sure to acquire the hotel.
Alikuwa amevaa hivi, alikuwa amekula, alikuwa amevaa weather appropriate.
Yeah, we made sure to acquire the police.
Watasema if she was appropriately dressed for the weather, the victim was appropriately dressed for the weather, safely dropped off at this location. We took a card ile yenye kama victim kitu kifanyika tena wako na mahali pa follow up, and we left our card with the front desk. That is how the statement will have read. That's why she avoided it.
Okay.
And for her to know that the statement, Carol, yes, and for her to know that the statement will have read that at court.
Let me just say something. Mm-hmm.
Carol,
Who do you think? It must have been somebody in America who let her know that what the narration would be.
Exactly. That's why she made sure.
That hii part hautaweza kuficha.
Yes, exactly. And that's why I went back there to say she made sure.
Somebody in America who knows how the system works and knows the police report narrative.
Yes, that's why I'm saying she made sure amewa frustrate mpaka wamwache. Okay, for those people who are late, for this,
No, awangemwacha pia kwa his where he stays by.
Yeah,
Awangemwacha huko. Hawawezi mwacha huko by.
hawezi mwacha ndani, but ali make sure agenda naye.
Yeah, so walienda waliandika
No, hata around his address, hawezi mwacha around his address. She will have to be
yeah,
wamweke mali pengine. By law hawezi mwacha kwa hiyo area, kwa hiyo like complex yake or wherever naishi. Hawezi mwacha.
Wacha nijibu Tylenol. She frustrated them. They got so frustrated. In the end, they said she's an adult. Juu sasa tena huwezi force mtu.
I remember they asked her three times about where she needs to be
Yes.
Oh,
because we have to do
Na wakamgojea. Na
oh, she
we have to
wakamgojea.
could have said, oh, she could have gone and tell them somebody is actually coming to pick me up in half an hour.
ask and confirm.
I'm okay.
No, she was live. She was live. She was live.
It doesn't matter.
She was there.
Maybe.
She said she walked for 3 hours and her phones were off. That's why she took his phone.
No, what I'm saying is, no, what I'm saying is, during that time until the police like parked there in the car, watched her for a few minutes and drove off, all along she was live.
She was not live. But after they drove off, you remember she said the reason she had his phones is because all her phones were dead and she didn't have Wi-Fi.
Yeah. Yeah.
That's why she walked for 3 hours and couldn't even call an Uber.
Yeah. Mm-hmm.
So what we usually do, the police, they have to ask three times. Hata sisi kwa dawa, they have to ask, "Are you sure you're safe?" Yes. When they said she's an adult, she confirmed she's an adult. They asked again, "What's the name of your hotel?" She didn't say she's an adult. Before they leave their report, hata mkaipata access itasema, "We left her at this location.
Yeah.
She was dressed appropriately for the weather that way because yes, no." We asked three times, and she said she was okay, and somebody was coming to get her. That is because insurance, insurance yenye hata wanakuanga na hizo insurance.
Thank you, Carol.
Because if you leave a victim outside in the weather in a bad place na kufe, blame ya polisi. That's why they kept asking three times.
Mm-hmm. Mm-hmm.
And she confirmed she was good and she was appropriately dressed for the weather.
In UK we say duty of care. Sasa goja, sijatoka hapa nje mali aliachwa. The other reason why hakuwa anatoka kwa hii doorstep, remember wifi itafanya mpaka akiwa nje, if at all bado kulikuwa na wifi. Unakumbuka ilichomolewa, so kama ilikuwa fixed, it was a reason. Sasa hata kama amewalk away kidogo, arudi pale ndio apige simu zenye anafaa kupiga, aseme ameenda, nimecheza cheza kidogo TikTok, bra bra bra. Angetaka kukaa mbali na this is what I'm thinking, because again hata hiyo kusimama hapo nje bado akiwa TikTok alikuwa anatumia wifi ya nyumba, so she needed to stand there to be able to use the wifi.
This is an opinion.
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 There's no way you can frustrate police, especially hapa America, ati wakuache just because you're frustrating them. They can actually take you to a protective custody, you know that.
No, I know, but they did leave her in the end.
Opinion.
Yeah, I'm just saying what I observed.
Yeah, they did leave her there in the end.
They did.
Maybe she said, yeah, she probably told him she's got an Uber or someone is coming to pick her up.
They did.
Thank you. I'm going with the Carol.
And she must have left because walisema his house is 4 minutes away from the police.
Thank you. Thank
Police huwa wanafanya wanakujanga wanafanya they do like a drive by again. Like maybe, oh, somebody go do a drive by and make sure that person is not there. Like I said, it's insurance. The police departments have to protect the insurance. So She might not have been there the second time they came by and did a drive by. But my point why I'm bringing up hii kitu ya police report, there was no way Pesh would have known how the police would report would have looked like for her to refuse to be taken to her hotel room.
She was advised.
Somebody who's in America, yeah, the puppeteers knew.
Yeah.
That's why hata nikisema hii narrative, Carol anakwambia, yeah, narrative they knew, they knew.
Like I know it works that way here as well.
And they coached her and they taught her and she did not make that mistake. Because hata mimi singesema hapa how the narrative is. Hata nyinyi mngejua kuna kwanga hizo zote lazima ziwekwe kwa narration.
No.
See?
No.
So somebody who is very knowledgeable, wacha hii ya Kapunye, hii ya nini, hii ya Google.
Thank you, Kari.
Somebody who's worked with the police department and knows how the narration thing goes, and knowing that all that will be read in court, and knowing that the hotel, the police will have gone back and said, did somebody come and pick her up?
Everything is documented.
Did somebody visit? But wanasema, oh, we don't know, yeah, around 2. Police wanasema, let's look at the cameras. And this is why the police will have said, let's look at the cameras, even though alijua big yako na yeye and she was out. That why they would have been interested. Unakumbuka ile live watu walikuwa wanafanya wakimwambia drop kesi, drop kesi, usi drop, drop kesi. Remember that?
Yeah.
And somebody was very against it. The police in Renton have that. They have that video. And basically it was sent to them that the victim is being pressured and intimidated. So anything, hata maneno mnasema barua ati alituma, hata kama alituma, tayari they have the recording of people when walikuwa wanaongea out of concern, out of concern, it has been addressed as her being pressured and intimidated to drop the case by his friends.
Yep. And it's documented, which is even worse. It's not hearsay.
Okay, turudi hapa part for the person who came to the rescue now.
Now go back to that rescue day, the second arrest.
Yeah.
How it happened. How it happened. The same storyline as Steve Nice. I don't have your number. Give me your number. Send me your number. Call and come to the rescue. The same system Steve Nice had in place for him. I blocked you at one block you so I could come to your rescue. I don't have your number.
Correct you guys.
Send me your number.
Correct
Yeah, go on.
Yeah, both narratives
you guys.
Ziko na Steve Nice ndani playing a very key role in directing the script.
Kinya?
Kinya hajaitoka hapo.
In both arrests, huh, Steve Nice played a very key role in directing the script, how things unfold.
Yeah, of course.
Yeah.
Mule chukua mic.
So the sec, I'm just coming here to anaitwa Mafia Queen ama ni Mafia Queen?
Mimi nilikuwa nimeona Mafia before, nikarudi nikaona ni Mafia.
I think it's ni Mafia, okay, Mafia, Mafioso, Mafiosa. All right. So I just wanted to correct her on the second arrest, that the one for violation, right? So this one actually ni nani? Ni Pesh mwenyewe alipigia mtu, sio Steve. It wasn't Steve at all. Unaelewa? The second one now. Hata the first one, she never conducted Steve. She called the same person she called the first time. So it was a sequence of calls.
Jemima.
Jemima, okay? The first time she called Jemima. Now the second time she was waiting to be picked either by Jemima ama Obiero. You understand me? Because Obiero knew all this hotel. Unanipata? So she was waiting kuja kuwe picked apelekwa Obiero, which happened. Obiero alienda akamweka kwa nyumba. That hotel thing was just to fake us, kutupoteza maboya.
You know the thing ati sijui nimepoteza funguo yangu iko kwa begi, kwa gari and all that. No, no, you don't do that. She was told. Remember guys, this Obiero is very nini, cunning. Unanipata vizuri sana. Just say this, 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 and this, and this, and this. Again, she couldn't go through because angetoka pale kwa sababu she was using Wi-Fi. Somebody say that, right? So hakuna alikuwa aende, unaelewa?
I did, yeah.
Because she depended on WhatsApp, not a direct call, because she doesn't have a US number. Unanipata? So she was just waiting kidogo kidogo, sijui 7 hours. No, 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 guys. There's no 7 hours, no 15 minutes, no even 5 minutes walk. Unanipata? With those bags and whatever, nothing. The same narration. Unanipata? So yes, when now she called, she went to the hotel. Mnakumbuka tukimuuliza, na wewe si ungetulia kwa hoteli yako? Now that you are hata bigi umemuuliza kwa shida. What did she say? I want someone to talk to, right? What happened? She was there with Obiero, right? Dancing with Obiero. Ama? Dancing with Obiero.
The second time. Yes.
Yeah, the second time. Unaipata. But the first time now, she tried to call to reach out kwa watu wengine. But the only person who picked the call ni nani? Ni Jemima. Jemima now called Steve Nice. Akamwambia maze, I'm 1 hour drive. Unanipata? Na ninakuwa na watu hii. Please go and pick Pesh, then from there utakuja nyumbani. Unaelewa?
Aya.
First the rescue. That was the first one. The second one, this whole thing ilikuwa well arranged na nani? Na Damaris Obiero. Unanipata vizuri sana. Sasa you saw
So Damaris knew wataita karao.
No, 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 no. Nobody knew that kuna mtu ataita karao.
Aya,
Nobody. Those guys never knew wataita karao hii ya pili. Unaelewa? Which na tumerudia sana tukasema wazi kwamba yes, they knew definitely somebody's gonna screw up.
Before we go ahead, I have a question for you.
Unapata? Yes.
Before we carry on, I have a question.
Yes, go ahead.
Kuna mtu amekucheza na kasha?
Kasha sasa sababu mpaka saa hizi imeshaishazwa tayari. Mimi kasha mimi kwa sababu ya kasha guys. I don't work guys. Why would I work? Why should I work? Sasa kwa kasha hata saa hizi tukiwa hapa tu ingecheza kasha because by UK.
Aya, aya, Ngoja, niko na swali. Niko na swali. Sitaki kupoteza guys. Kamba Princess tried to come to the rescue.
Yes.
And she was disregarded. Sasa nasema ile scene sisi tulionyeshwa kwa TikTok, kwa TV. Kenya sisi tuliona kwa TV ni ati Kamba Princess tried to come to the rescue but she was disregarded. Yet Pesh was still stranded until Menace akapatikana.
Yeah. Okay.
Why do you guys think that was so?
Okay. So Kamba Princess was not in a position of helping. We were all stranded. Everybody was concerned about Pesh. She kept on saying that, oh my God, hoteli yangu iko mbali, polisi wameniacha. So when we were analyzing, when we were talking about it kwa platform now, Kamba Princess flew in and actually watu wakaniambiaje, siongee na Kamba Princess alikuwa Mkamba wenzenu. Then tukambembeleza pale pale juu. I called Kamba Princess kwa live na nikaweka kwa loudspeaker. She told me on my way, tupatie nini contact nani Pesh. Only kuja kutuambia, akaniambia na Kikamba. It's on a record guys, ambapo tulikuwa tunaongea hizi vitu zote tulikuwa kwa wapi kwa live. Akaniambia na Kikamba, ai kangindo mwa wachelewa, wacha nimaliziwe kufanya tendo la ngono, unaelewa? So then hata nikakasirika, kamwambia okay, ukiwa unatuchezea. Then I said, hata akatuambia hata amezungumza na Bigi, you feel me? So kidogo tukajua ni mchezo. Mimi nikaambia watu ni mchezo, watu wakaniambia nikuwe serious kidogo. Nikamwambia no, nikaambia watu no, Kamba Princess always wants that kuwa visible kila mahali, but she has kwanza aishi hapo karibu na Renton, anakaa mbali sana na kina Bigi, you feel me? Na hakuna mahali popote atusaidia hata kwa sababu umesema hivyo, wache tumpress hapa basi. Nikampigia, nikamweka kwa loudspeaker, unaelewa? What she told me Hapo hapo mbele ya watu, ndio kitu nilimbembeleza sana hata pande hapo juu. Akatuambia ameongea na Bigi na anaendea Pesh. Baadaye nikapigia Pesh, nikamwambia Pesh aje, uko wapi? Akaniambia kama princess, akaniambia akana mudhichi usi wachana na huyu mkundu, hakuna kitu yoyote anafanya, anamuuliza kama anataka pesa. You feel me? It was all in life, guys. So kama princess is out of question, she just wanted that clout. She wasn't in any position kusaidia. So ni watu wa TikTok, sisi tuko kwa platform tulisuggest kama princess ako hapo karibu afanye nini, apick Pesh, which did not happen. Have I answered your question? Does that make sense?
Yes, thank you. Because you know, once you're on one live, like right now, we don't know what's happening on another live. So yes.
Yes, so it was like kwa hii live tunaongelea mtu ameshikwa ama anything happening, then ule wale watu hata kwa rada akafly na akatupatia gift. In fact alinipatia gift, ndio watu wakasema, "Hey, kama princess ndio huyo hapo." Then tukamwambia okay, hebu panda, nikamwonyesha kaka, hebu panda, chukua namba, tupatie namba ya Pesh. I texted her namba ya Pesh kwa live, unaelewa?
Ndio ni kweli. Tena nasikia recording kweli. Diana, Moshi uko hapa.
Nikatext kwa Pesh alikuwa kwa live ingine huko kando, nikamwambia aje, nikamwambia namba gani natumia, sema simu yangu inaweza kuwa inaisha, tumieni ya Big, mimi niko na simu za Bigi. You feel me? Then we told her, akatuambia ameongea na nani? Ameongea na nani? Na Bigi. So when we called Pesh, Pesh akaniambia vipi? Ataongeaje na Bigi? Mimi ndo niko na simu zake. You feel me? Yeah, so the question ya kama princess was out.
Naye Steve alipick Pesh saa ngapi?
Hapana, Pesh kwa nini ya pili? Kwa nini ya pili na kupiga? I think hapa kuna confusion, right?
Ya kwanza alipika
Pesh
Ya kwanza. Yeah.
ya kwanza alipick through Jemima ambaye alikuwa held up somewhere. It was nini usiku, akampick kwa Bigi hapo nje,
So alipika during the day.
Hapo ya no, hapo nje mna confuse vitu mbili.
Ngapi? No, we're talking about the first arrest. What time?
The first, mnaongea the first.
Yes. Yes, what time? Yeah.
Time si ni usiku.
No, si alisema
After how long?
Hapana, there's confusion here. The second one ni Starbucks.
No. We're talking about the first time.
The first time alikuwa nje hapo kwa Bigi. Kumbuka Bigi alikuwa tayari kwa arrested. Angepick Starbucks kwa sababu kwa Starbucks angekuwa na nini? Angekuwa na wifi. Na Starbucks iko a little bit far far the first one. Tunaelewa sasa.
So like let's say roughly after Biggie.
The second one, second second one.
No. Wachana second one. Tuko kwa first one. So hii ya first one, roughly how long after Biggie amearestiwa?
Ni mayai.
Mamlaka kupata kitu weka. Nimeona kumeandikwa wanaitwa Ghetto Warriors.
Nani hao?
Hiyo ugali ilikuwa big.